Inaweza ikawa ni hitaji kubwa la Gamondi kuangalia kwamba unajua kuna katika kucheza mpira katika mechi kuna moment nyingi sana zinatokea. Kuna wakati mnataka mkashambulie, kuna wakati mnatakiwa mkazuie, kuna wakati game inapanda na kushuka na unahitaji brain ya mtu ambaye ataweza kuiendesha timu. Sasa hapa tunatakiwa tumuingize huyu ili aweze kumaintain.
Yeah, anaweza tu akawa inawezekana tu akawa ameverify. Mimi na hakika sijui, lakini inawezekana Gamondi alikuwa fine na zile choice zake tatu, lakini pengine wakamwambia bwana, kuna huyu mwingine tunamleta. Anaweza akasema the more the merrier, yani wakiwa wengi zaidi si ndo vizuri, mimi nipate option.
Fresh.
Lakini kumwambia kwamba bwana kuna ulazima kwa wale waliokuwa nao watatu, si excellent footballers yani ukimuongezea na huyu atakwambia sasa nataka ni wa challenge nione hawa mindset zao ziko vipi, kwamba wako tayari kupambana ama tu walikuwa wanataka lazima wao wacheze.
Narudi nawe Hatim. Wakati kocha Mbangila alikuwa na zungumza hapa, anatoa na yeye tathmini yake, pengine akimchambua mchezaji mmoja mmoja kati ya wale wachezaji ambao unaona kwenye nafasi ambayo Chama yuko, pia kila mmoja ana ubora kwa kiasi gani. Kuna kitu unataka kuongeza?
Ya, nilikuwa nataka nirudi kwenye hoja ya watu ambao wanasema pengine ni usajili wa kukomoana. What if pengine ofa iliyokuja ilikuwa inatoka kwa upande wa Young Africans peke yake kumtaka mchezaji? Yaani pengine wewe mchezaji labda umemaliza mkataba alafu ofa, ama hata kabla hujamaliza mkataba miezi 6 kabla, labda ofa ilikuwa inatoka kwenye timu moja tu. Kwa bwana, sisi tunakuhitaji. Kila ukikaa ina pop up offer kutoka upande mmoja tu. Yaani kwamba timu ambayo iko interested ni hiyo hiyo moja. Au kama zipo zingine basi akikaa hata yeye mchezaji akitathmini, akiangalia zile option ya timu ambazo zinamhitaji sokoni, anaona bado anaona kama vile hao wapinzani uwezo wao ama profile yao ama ni timu kubwa kuliko hizi ambazo zinanihitaji. Kwa hiyo uhalisia uliopo ni kwamba sifikiri kama kulikuwa kuna timu yoyote zaidi ya Young Africans ambayo ilikuwa inamhitaji vile vile Chama. Kwa mwisho wa siku unakuta sasa kwamba issue sio tu kwamba labda sijui kukomoana na vitu gani, lakini pengine mchezaji alikuwa akikaa anaona ofa ni hiyo moja tu, yani kwamba kila nikikaa naona ni ofa moja tu iliyopo, au kama zipo zingine basi hazikuwa ni za timu kubwa pengine kama Young Africans au zaidi, kwa sababu kwa pale alipofika Chama tunamsifu, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ameonyesha makubwa, lakini siamini kama alikuwa anaweza kwenda kuofa kitu chochote katika timu kutoka kaskazini, pengine kwa ushindani ambao uko kule, labda pengine kule kusini, labda watu kama kina Mamelodi ilikuwa labda ni ngumu kuona profile ya timu kama hiyo zikiwa zinahitaji huduma yake. Kwa hiyo akikaa akitizama in and about katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, anaona okay, labda timu nyingine iliyopo ambayo ina uwezo wa kucompete katika michuano ya kimataifa na ni mazingira ambayo nimeyazoea na ndio timu pengine ambayo ilikuwa inaonekana ndio inanihitaji pengine zaidi ni Young Africans inakuja, why usichukue offer? Kwa hiyo nafikiri kuna namna ambavyo anaweza akawa amekaa akaona offer ni moja kwamba acha niende, lakini mwisho wa siku nafikiri Yoji kaelezea vizuri kuhusu sifa za wachezaji na namna ambavyo naye anaweza kwenda kufit.
Za wacheza
Unajua Chama ni mchezaji mzuri sana na of course kuna competition ambayo ataenda kuiweka Young Africans, na hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa hivi sasa. Kwangu mimi ukiniambia kwamba yani sisemi kama mpingaji, lakini naona hoja zote ambazo zinazungumzwa juu ya Chama kuingia ndani ya Young Africans, yani kwangu mimi of course ni sababu, lakini naona kuna sababu zaidi ya Young Africans kufanya kitu tofauti na kwenda kumsaini Chama.
Zina mashiko.
Ukiniambia kwamba Chama ataenda kuleta competition juu ya wale viungo watatu, naamini ipo njia nyingine ambayo Young Africans wanaweza wakawatengenezea wale competition, tena competition ambayo itakuwa na afya zaidi ya kumsaini Chama, kwa ajili itampa silaha tofauti pia coach. Tumeona kwenye mazingira tofauti tofauti Gamondi alikuwa anahitaji wachezaji wenye sifa tofauti na alikuwa anawakosa, na hizo sifa hawezi kuzipata kwa Chama. Mfano kwenye mechi mbili dhidi ya Mamelodi, zile ni mechi mbili ambazo Young Africans walisurrender position kwa Sundowns. Sundowns wakawa na umiliki mkubwa zaidi ya Young Africans. Kwenye mechi za mtindo ule unataka option tofauti kwenye counter attack. Ukiupora mpira faster, mnashambulia space, mnamfungua mpinzani, mnaweka mpira kambani. Kwenye zile mechi mbili mtu pekee ambaye alikuwa anajaribu kufanya hicho kitu ni Stephane Aziz Ki peke yake. Yanga walikuwa hawana au mawinga wenye silaha ya kutafuna zile space za pembeni ambazo Mamelodi walikuwa wanaziacha. Kwa hiyo imagine Gamondi angekuwa na mawinga wazuri ambao wenye uwezo wa kutafuna zile space ambazo Mamelodi walikuwa wanaziacha mule pembezoni, na ukisign labda mawinga wawili wazuri, Gamondi atakuwa hana ulazima wa kutumia viungo watatu, attacking midfielders watatu. Atakuwa na options ziada kwamba na mawinga wawili, labda kwenye hii mechi nitatumia mawinga wawili, nitatumia na kiungo mmoja mshambuliaji, either nani, Aziz, Pacome au Max. Vile vile kuna watu ambao wanaweza kusema kwamba Yanga anaweza akawa na budget ya kumsaini Chama na kusaini mawinga tena wawili wa pembeni, lakini kitu cha kujiuliza, una viungo wanne washambuliaji tayari, tena uende ukasaini tena mawinga wawili, na kwenye mechi ambazo utatumia mawinga wawili maana yake utatumia namba 10 mmoja. Je, Young Africans wana hiyo budget?